Sura ya 2 mstari wa 5.
Ndio.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwapo pia ndani ya Kristo Yesu,
Ndio. Endelea tena mpaka pale chini.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ndio. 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 Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to Jesus Christ.
Paulo anawaambia Wafilipi,
Paul told Philippians
iweni na nia hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
that that is that in Jesus Christ.
Dhamira,
See,
nia ni dhamira, malengo, mipango ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo.
the design, plans, that plan that in Jesus Christ,
Na ninyi mnapaswa kuwa na mipango hiyo hiyo, dhamira hiyo hiyo, malengo hayo hayo ambayo pia yalikuwa ndani ya Kristo Yesu.
have the same plans, the same decision, the same plans that was in Jesus Christ.
Anawaambia yeye alikuwa na nafasi ya Mungu,
He told him, he was having the chance of God,
alikuwa na nafasi ya Mungu na alikuwa na utukufu mwingi sana, lakini aliona kuwa katika nafasi ya Mungu si kama kitu cha kushikamana nacho sana.
how the position of God, he had a lot of glory. So to be in the position of God, not that is to be attached with it.
Kwa hiyo akauacha ule utukufu, akavaa hali ya ubinadamu,
He thought about that glory. He covered that flesh.
akaona ile nafasi ambayo Mungu aliyempa
He saw the position that God gave him
kuwa karibu na mamlaka kuu kuwa kama si kitu cha kujivunia sana,
to be with a great authority, not something to make proud him,
bali alijishusha.
but he bowed
Lengo la kujishusha, atimize malengo, dhamira ambayo iko ndani yake, atimize lile kusudi ambalo limemfanya yeye kuwepo duniani, dhamira ya yeye kuwepo duniani.
to fulfill the plans that in him, fulfill the purpose to be in him, to be in this world.
Na utaona ukisoma ukafika pale chini kwenye ule mstari wa 11 anasema, na kila ulimi kiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
You see it. When you go down, 11th, every tongue confess that Christ the Lord by his glory of God.
Alilazimika kubadilisha vitu vyote, kuacha kila kitu, aache heshima yote, ili kila mmoja apate kukubali akiri kwa kinywa chake kwamba Kristo ni Bwana.
First to stop all things, to stop all things, stop all the honor, so everyone so to accept it, to speak with your mouth, Jesus the Lord.
Lakini maana yake ni nini?
The meaning is what?
Lengo ni kwamba
Aim is that
hakuwa tayari kumwacha hata mmoja apotee, lakini dhamira yake ilikuwa kila mmoja aifikirie toba.
not let to lose anybody. Had to think about repentance.
Dhamira yake ilikuwa kila ulimi upate kukiri kwamba Kristo ni Bwana.
At every time to confess that Jesus is the Lord.
Akaamua aache kule kushikamana na Mungu,
Need to be right with God.
heshima aliyo nayo, mamlaka makubwa aliyo nayo, maana angeweza kuketi mbinguni kwa Baba.
The honor he has, great authority he has. He may sit in the heaven there.
Maandiko yanasema mbingu zilikuwa zinaulizana tumtume nani?
Scripture said, ask you what should he send?
Yesu akasema nitume mimi, mimi nitakwenda kwa ajili ya watu.
Jesus said, send me. I'll go with these people.
Na bado alipokwenda kwa ajili ya watu, heshima kubwa ambayo Mungu alimpa aliiona kwamba haina maana sana zaidi ya kutimiza malengo yaliyomfanya yeye awepo duniani,
When he came for the people, the great honor God gave him, so that is nothing. He said to fulfill the purpose to be in this world.
kutimiza kusudi la yeye kuwepo duniani.
Fulfill the purpose to be in this world.
Kwa hiyo unaona, na Paulo naye sasa anaeleza, iweni na malengo hayo hayo, iweni na nia hiyo hiyo, iweni na dhamira hiyo hiyo ambayo ilikuwamo mwanzo ndani ya Kristo Yesu.
You see here now, and Paul now said, have the same attitude, have the same plans, have the same attitude. That from the beginning in Jesus Christ, same attitude.
Hiyo dhamira ilikuwepo huko. Ndipo hata unaona sasa dhamira aliyokuwa nayo Yesu imelileta kanisa pamoja.
You see it now. Attitude of Jesus Christ. Give the church together.
Leo watu wanaabudu, leo watu wanamtafuta Mungu.
Today people worship. Today people seek God.
Kama angeona nafasi aliyopewa ni ya thamani sana, kushikamana na Mungu ni kwa thamani sana, asingeweza kutimiza malengo yaliyokuwa ndani yake, asingeweza kutimiza dhamira iliyokuwa ndani yake ya kutafuta kile ambacho Hakina nuru kipate kuwa na nuru, ya kutafuta kile ambacho kimekataliwa kipate kukubaliwa, ya kutafuta kile ambacho kimedharauliwa kipate kuwa na heshima, ya kutafuta kile ambacho hakina thamani kipate kuwa na thamani, ya kutafuta kile ambacho kimeonekana kuwa ni kinyonge sana katika ulimwengu huu ili aweze kukipatia nguvu.
If you saw the position he has, very well. To be attached with God very well. He may never fulfill that in him. Never fulfill the attitude that in him. To seek That is no that is of light. To seek that is rejected, to be accepted. That is despised, to have honor. To seek something that has no worth, to have worth. To seek something that is worth in this world, so to give it power.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana.
And the men clap to Lord Jesus. Hallelujah. Glory to the Lord.
Kwa hiyo Paulo anawakumbusha Wafilipi sasa,
Woo! Paul reminded the Philippians, what are our plans as a church?
malengo yetu ni nini kama kanisa? Ukisikia Korinto ni kanisa, maanake watu walioko Korinto.
If we are Corinthians, as a church, the people in Corinth, you see here Philippians, the people at Philippi,
Ukisikia Filipi ni kanisa, watu walioko Filipi. Ukisikia Wathesalonike ni kanisa, watu walioko Thesalonike.
Thessalonians, the people at Thessalonians,
Hivyo ukisikia Galatia, watu walioko Galatia.
Galatians the same.
Maanake Paulo alikuwa anaandika hizi nyaraka, anawakumbusha watu dhamira ya Yesu ilikuwa nini, malengo ya Yesu ilikuwa nini.
Paul told this later. That Jesus is what? The power of Jesus.
Hapa anaongea na watu ndani ya kanisa.
The people in the church say amen.
Sema amen. Geukia mwenzako, mwangalie usoni, mshike mkono,
Turn to your neighbor and hold the hand.
mwambie Paulo anazungumza na wewe,
Say that Paul told with you.
hazungumzi na watu walioko Filipi.
Not talking about the people of Philippians.
Anambia tena, anazungumza na wewe.
Talking to you.
Watu walioko Filipi hawako hapa.
People of Philippians are not here.
Mgeukie nyuma yako tena, mwambie anazungumza na wewe, sio watu wa Filipi.
He's talking to you, not people of Philippians.
Watu wa Filipi hawako hapa, ila wako watu wa Bagamoyo.
People of Philippians are not here. But there are people of Bagamoyo.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Praise Lord by your hand and clap. Woo!
Mungu ni mwema.
God is good.
Yesu alikuwa na dhamira njema.
Jesus has a good desire.
Lazima ujue,
You need to know.
nilisema siku ya Alhamis,
I told you on Thursday,
mtumishi hawezi kwenda mahali bila kuwa na sababu.
servant of God may never go somewhere with no reason.
Yesu hakuweza kuja duniani bila kuwa na sababu.
Jesus never came here with no reason.
Kulikuwa na malengo.
There was plans.
Na Alhamisi ilisema Musa alipoagizwa, sababu ilikuwa ni kilio, kilio cha wana wa Israeli, mateso ambayo wanafanyiwa na wale wa Misri.
Even Moses will be sent. The reason was the cry, murmuring of those of Israelites, affliction being done by Egyptians.
Kwa hiyo unaona Mungu akamwagiza Musa.
You see Moses being sent.
Kwa Yesu alikuja kukiwa na malengo,
So Jesus came. There was a plans.
kukiwa na dhamira,
There was desire.
analeta kitu kipya, anakuja kuboresha.
He sent new thing. So to rehabilitate.
Haina maana zamani watu walikuwa hawana imani, imani zilikuwepo, lakini mpaka Yesu anakuja, basi kuna sababu, na yale ya zamani yamepungua, yanahitaji maboresho.
No mean that people are not having faith. There was faith. Until Jesus came, there was the reason. And the pastor be decreased, need to be rehabilitated.
Dhamira yake ilikuwa ni kutafuta kilichopotea, kumfanya asiye na nguvu awe na nguvu, aliyekataliwa apate kukubaliwa, asiye na Mungu awe na Mungu.
The decision to see that being lost, you are not a part of power, to be accepted. God to have God.
Sema amen.
Say amen.
Yule ambaye amepoteza tumaini awe na tumaini jipya.
Ever lost the hope, to have new hope.
Yule ambaye imani haimo tena ndani yake awe na imani.
The one the faith is not in him may have faith.
Alikuwa anaishi akitegemea miungu, aishi akitegemea Mungu aliye hai.
Living by God, he lives with the God who is alive.
Aliyekuwa anaishi akitegemea ilizi na vitu vingine kadha wa kadha, aishi akimtegemea Yesu.
Live the charm and other things. Depending Jesus.
Aliyekuwa anaishi kwa kubahatisha, asiishi maisha ya bahati nasibu tena, bali aishi maisha ya imani, akijua Mungu yupo, akijua Mungu yupo na atajibu kwangu kwa wakati.
Live by chance. Live not by chance life. Life of the faith. God is existing. God is existing. Up in time.
Sio maisha ya bahati nasibu tena.
Not by chance now.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Kwa hiyo wakati wanaambiwa watu wa Filipi,
When I told the Philippians,
maana yake kwamba ile nia ambayo Kristo alikuwa nayo ya kubadilisha mioyo ya watu ndiyo mnapaswa kuwa nayo watu wa Mungu, akijua mtu wa Mungu anapokuwa yuko mahali ndani yake amembeba Yesu, na kama amembeba Yesu, huyo mtu ni mtatua matatizo ya watu, huyo mtu ni Mpatanishi wa watu.
the meaning is that that Jesus has changed the heart of the people. You need to have people of God. Knew that. Man of God is somewhere. Carry Jesus. If you carry Jesus, you may solve the problem of the people. The reconciliator of the people.
Huyo mtu ni mleta amani katikati ya watu wenye magomvi.
Peace and meet of the people of the disease.
Huyo mtu ni mleta faraja katikati ya watu waliokosa faraja.
Comfort to the people who lack comfort.
Huyo mtu ni mleta tumaini katikati ya watu waliopoteza tumaini.
Give hope to those who are lacking hope.
Huyo mtu ni mbadilisha matokeo nyakati ambayo watu hawana matokeo wala hawana majibu ya aina yoyote.
They change the result.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa la leo limepoteza kitu hicho.
The current church lose this thing.
Unajua watu wengi ambao wako ndani ya kanisa
Many people in the church,
hawajui majukumu yao ya msingi.
they don't know their basic responsibilities.
Hawajui wao ni nani.
They don't know who are they.
Sema amen.
Say amen.
Kwa nini nasema hivi?
Why I say that?
Wewe mpaka umepata nafasi ya kumsikia Mungu,
Until we chance to listen God, you need to say thank you, Lord.
kwanza unapaswa kumshukuru Mungu. Hilo jambo la kwanza.
That's the first thing.
Unapaswa kushukuru kwamba napata neema na nafasi ya kusikia mahubiri, ya kuombewa na ninafunguliwa.
I have a grace to get this, to hear the preachings, to be prayed, so I can deliver.
Lakini unapoingia nyumbani mwa Mungu, umekuja kuchota nguvu, umekuja kubarikiwa, umekuja kujaza mafuta.
When you enter the house of God, come to take power, to be blessed. Come to add oil.
Mara baada ya pale mafuta yako yanatumikaje?
After that moment, oil being saved.
Mara baada ya pale baraka zako zinatumikaje?
After that, how blessing can be used.
Mara baada ya pale upako uliopokea una faida gani kwa jamii ambayo inakuzunguka?
After that moment, anointing received. The government started around you.
Una faida gani mahali ambapo wewe upo?
What the benefit where you are?
Una faida gani pale mahali ambapo unafanya biashara?
Where you do business.
Sema amen.
Say amen.
Kama wewe umebarikiwa, una nguvu.
If you have power, Abraham told that you, I bless you, so to be blessed to other people.
Ibrahim akaambiwa, wewe nimekubariki ili uwe baraka kwa watu wengine. Kama Mungu ameweza kubadili maisha yako, wewe umebadili maisha ya nani?
If God may change your life, he change the life of whom one.
Kama Mungu ameweza kukutengeneza, wewe umetengeneza nani?
If God may make you new, who you will create.
Kama Mungu ameweza kukubadilisha wewe na ukawa mtu mzuri, wewe umebadilisha wangapi?
If God he may change you, become God people now. How many people you change them?
Umetengeneza wangapi?
You make people that you have.
Tumebaki tukiufuja upako wa Mungu, tukiifuja nguvu ya Mungu, mafuta ya Mungu.
We just misuse it. Misuse the power of God, the oil of God.
Tukiyapokea tunakaa nayo, tumekuwa binafsi.
When we receive, we stay with it. We are very selfish.
Hayana msaada kwa watu wengine, hayana msaada kwa familia nyingine, hayana msaada kwa watu wanaotuzunguka.
No and help to other people, no help to the families, no help to other people around you.
Sema amen.
Say amen.
Tunatarajia tupate shuhuda kwa mtu anayeingia kanisani kwamba na mimi nimefanyika baraka kwa mtu mwingine.
We expect that to get testimonies for the one come in the church. I become the blessing to other people.
Kuna wakati nilisikia jirani yangu anakorofuka kule ndani, ana shida, nikaweka mkono akafunguliwa.
My neighbor be conflicted, has trouble. I put hand and be delivered.
Maana tayari ile nguvu haikukaa ndani yako peke yako, ila imekuwa baraka pia kwa watu wanaokuzunguka.
Already the power is not staying you alone. Bless to other people around you.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini utasikia mtu anaingia kanisani anasema na mimi bado, na mimi bado.
Not yet. I'm not yet.
Huwezi kuwa tayari kwa sababu hauja apply bado, haujafanya bado.
You can't be ready because haujatumia. Never do it.
Kila majaribio ndiyo yanamfanya mtu awe bora.
Every temptation, every test make you good.
Kama hujajaribu kumsaidia mtu, kumbadilisha mtu, huwezi kujua kama una nguvu ndani ya kubadilisha watu wengine.
Test to bless someone, to change someone. Never know that you have power to bless others.
Kama hujambadilisha mtu, hujawahi kujaribu kufanya hilo jambo, huwezi jua kama kuna anointing ya kutimiza malengo aliyokuwa nayo Yesu Kristo hapa duniani.
You don't bless someone. Never try to do that thing. Can't know that you have nguvu ya Mungu. Jesus Christ in this world.
Kama hujajaribu kufanya jambo hilo, hauwezi kujua hicho kitu kama kipo ndani yako.
You never test that thing. Can't know that in you.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Again, amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Amen. Come, Lord Jesus. Hallelujah.
Lazima kuna wakati ujiulize,
You must ask you sometime.
mimi ni mwana wa Mungu,
I'm a son of God.
madhabahu inanilea mimi, nalea watu wangapi?
The altar rearing me. I rearing how many people?
Madhabahu imenibadilisha mimi, nimebadilisha watu wangapi?
Altar changed me. How many people have I changed?
Madhabahu imenijenga mimi, nimejenga roho za watu wangapi?
The altar built me. How many people have been built by me?
Madhabahu imenitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine, mimi nimepeleka watu hatua nyingine wangapi?
Take one step to other step. I take how many people to other step?
Muulize mwenzako, umebadilisha wangapi?
Ask your neighbor, how many people you changed?
Mshike mkono, angalia uso,
Hold with your hand. Look to his face.
mwambie wewe umebadilishwa.
You've been changed.
Je, umebadilisha wangapi?
How many people have you been changed?
Mwambie umebadilisha wangapi?
You changed how many people?
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add many clap, Lord Jesus Christ. Hallelujah, God to the Lord. Woo!
Sasa na uko kanisani miaka yote,
You You are in the church all years.
Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa kupokea.
You are receiving all days.
Unapokea, unapokea, unapokea.
You receive every day.
Hata ndege huwa analishwa, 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 analishwa.
Even the bed have been fed.
Baadaye ndege anapata mabawa na yeye anapaa.
Until you get feathers and start to fly.
Na mara baada ya hapo na yeye ndege anazaa, anaanza kulisha wengine.
Up to that moment, also may bore, start to feed other birds. Right.
Hata kifaranga anaitiwa chakula, baadaye anapata mabawa, anakuwa.
Young hen get the feather and grow.
Anakuwa akimsogelea mama yake anampiga makweli.
Just beating.
Na yule kifaranga baadaye na yeye anataga mayai.
That young hen also may get eggs.
Akitaga mayai atatotoa.
After getting eggs, may get
Mara baada ya kutotoa na yeye analisha.
other may feed.
Akilisha. Kwa hiyo ndio mfumo wa uzalishaji.
That's the system to produce.
Hiyo reproduction lazima iendelee. Sema amen.
Uzalishaji lazima uendelee. Say amen.
Kama hiyo haipo ndani yako, maana yake kwamba wewe katika nia ambayo Yesu Kristo aliyokuwa nayo, wewe bado hauko katika hiyo nia ya Yesu Kristo.
Not there in you. That he has that attitude.
Na lazima ujue kwamba mwanzilishi wa imani ni Kristo.
You need to know that the shadow of the faith is Jesus.
Maandiko yanasema wale wanafunzi
The scripture says, those disciples
waliookoka kwa mara ya kwanza wakaanza kujifunza mafundisho ya Yesu.
say for the first time that the doctrine of Jesus at the beginning until there were Christians.
Hapo kwanza huko Antiokia waliitwa Wakristo. Kwa hiyo unaitwa Mkristo kwa sababu ya kuifuata imani ya Yesu Kristo, na ndiyo mwanzilishi wa imani.
You are called Christian because for the Jesus faith, the initiator, or the zeal, or the plans,
Yeye alikuwa na dhamira, alikuwa na malengo, alikuwa ni Mungu lakini aliacha uungu wake. Alikuwa na utukufu akaacha utukufu wake.
live with glory,
Alikuwa na mamlaka makubwa akaacha mamlaka yake.
live with glory.
Aliona si kitu kule kushikamana na Mungu, akaamua adhalilike, anyenyekee, ashuke chini ili atimize malengo yaliyomfanya yeye kuja duniani, na akaanzisha imani hii.
So that not nothing to be that to be despised, to be humble, to bow down, to be the plans him to come in the church. And he started that faith.
Hata leo watu wanaitwa Wakristo wako katika imani hii.
They are called Christians. This faith.
Hata wewe unaitwa Mkristo uko katika imani hii.
This faith.
Lakini ili uwe Mkristo haswa, mwana wa Mungu haswa, ni lazima ile dhamira uibebe ndani yako kama aliyokuwa nayo Yesu Kristo, na wewe ubebe dhamira hiyo hiyo, ubebe nia hiyo hiyo, ili imani iweze kufanya kazi sawa ndani yako.
You have to be real Christian, real son of God, must carry the design in you. As he had Jesus before. The same attitude. The same attitude.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema kila wakati, na hapo ndipo utaona ile nguvu
God is good all the time. That will see the power may work in you.
inafanya kazi ndani yako. Vinginevyo unakuwa bado uko ndani ya kanisa na bado utaendelea kuona maroho machafu.
Otherwise you are still in the church and you'll be having the evil spirits in the church are still
Bado uko ndani ya kanisa na bado utakuwa ukipumzisha mwili ndani ya nyumba yako, makazi yako, bado wachawi wanakuja,
rest in your residence, see the witch may come to you.
bado wanafanya nyumba yako, paa lako kuwa ni uwanja wa ndege wa kutua.
That is somewhere to
Umeokoka, unamjua Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, unaingia nyumbani mwa Mungu kila siku,
you're saved. You know Jesus. You're son of God. You enter the house of God every day.
lakini kwa sababu hautimizi dhamira aliyokuwa nayo Yesu Kristo, kwa unajikuta unapungukiwa mafuta, unakuwa dhaifu.
But because feel the desire of Jesus Christ, you decrease the power. You be weak.
Mtu yeyote anayejishughulisha na dhamira ya Yesu na malengo ya Yesu, mtu yeyote anayejishughulisha na malengo, maanake si yeye, ila Yesu aliye ndani yake ndiye anayemsukuma kufanya mambo haya, ndiye anayemsukuma kufanya kazi hiyo.
Deal with the attitude of Jesus Christ and the plan of Jesus. Deal with these plans. It's not himself, but Jesus inside him. He may push to do that thing. Push to do this job.
Niko hapa, niko nahubiri na kuambia habari za Mungu.
I'm here preaching here. I'm telling the news of God.
Kwa hiyo unakuta ni ngumu kwangu mimi shetani kuweka kambi kwenye nyumba yangu, kwa sababu muda wote natimiza malengo ya Yesu, dhamira ya Yesu.
It's very difficult to me to put a camp in your house. Because all time I fulfill the Jesus desire, the plan of Jesus.
Unakuta ni ngumu sana shetani kuweka kambi kwenye mji wangu, kwenye familia yangu.
See, very difficult. Them to have a camp in your house, in my family.
Ni ngumu sana, kwa sababu muda wote natimiza malengo ambayo Yesu fanya yeye kuwepo hapa duniani.
Very difficult. All time see the plan that Jesus did in this world.
Kwa hiyo mtu anayejishughulisha na mambo manyonge kuja hapa duniani, kwa muda wote anakuwa anajiengage na nguvu za Mungu, anajishughulisha, anajiconnect na zile nguvu za Mungu.
What deal with it? Plan of Jesus to come this world. Time is attached with the power of God. With the power of God.
Na kama anajiconnect na nguvu za Mungu, mtu aliyezungukwa na nguvu za Mungu
Connect the power of God. One is around with the power of God.
ndio unakuta mtu anawaka moto wakati wote.
You see is always fire.
Sasa hii nyumba ya mteule, huwezi kuingia nyumba ya mwana wa Mungu.
You see the elected. Can't enter in this elect one.
Hii nyumba hii, mbona kama kuna Yesu hapa?
This house. Like there is Jesus inside.
Kwa sababu ametimiza malengo ya mbeba maono, malengo ya Yesu Kristo.
Because Feel the vision care, the Jesus Christ.
Mgeukie mwenzako mwambie usiache kusudi la Mungu.
Don't leave the plan of God.
Mwambie usiache kusudi la Yesu.
Don't leave the Jesus plans.
Mwambie tena usiache kusudi la Yesu.
Don't leave those Jesus plans.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice the plan of Jesus.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2.
Romans 12, second line.
Soma hapo chapchap, Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Ndio.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii.
Don't desire this world.
Dunia ina mwenendo wake.
There's ways.
Yaani kuna maisha ambayo ya dunia, kuna mwenendo wa dunia.
The life of this world. There are ways this way.
Dunia inakukatisha tamaa, dunia inakukurudisha nyuma, dunia inakuona mauti, kushindwa, uharibifu wa farakani.
May discourage you, may give you back. The world may give failure, destruction of human beings.
Hiyo ndio dunia.
That is the world.
Lakini Biblia, kitabu cha Warumi kinasema wala msiifuatishe.
But the Bible, Romans, don't follow this.
Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu usikubali kuifuatisha dunia inataka nini.
When a son of God, allow to follow the world.
Usikubali kwenda kwenye kukata tamaa, kwenda kwenye mafarakano, kwenda kwenye kukosa tumaini, kwenda kwenye kuipoteza imani kabisa, na wala usiishi kwenye maisha yao.
Don't allow go in discouragement, to go in the conflictings, go lacking hope, lose total hope. Don't live that life.
Mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya, fanye upya.
The other Romans say, don't follow the ways of this world, but be turned afresh, become afresh.
Kweli tuko katika dunia hii iliyojaa mambo mengi, vitu vingi, kila aina ya uharibifu, lakini tunapomjua Mungu, tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tunabadilika tabia, mwenendo, usemi, lugha vinabadilika.
When this world that filled with many things, many things, every destruction. When you knew God, become son of God, we are changed. Behavior, the ways of life, saying, and language are changed.
Hatusemi kama wanavyosema watu duniani, hatuongei kama wanavyoongea watu duniani, hatuendi kama wanavyoenda watu duniani, hatufanyi kama wanavyofanya watu duniani.
We're not saying the same they are saying people. Other people are saying. Don't go like other people are going. Do like Gentiles.
Paulo anamwambia Timotheo, kamwe mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mwenendo, usemi, imani, upendo.
Paul told Timothy, don't despise youth. Be like you and the ways of doing things, and the saints, faith, love.
Mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mambo hayo: imani, upendo, mwenendo, uwe kielelezo.
Don't despise his youth. Be a care of us. Faith, love, ways of life. To be like the Son of God.
Vivyo hivyo wewe mwana wa Mungu, nia yako inapobadilishwa, dhamira inapobadilishwa, malengo yako yanapobadilishwa yafanane na malengo ya Yesu, pale unapolibeba kusudi la Yesu.
There were ways of being changed. Change that your plan be changed. Eh? Similar with Jesus. When you get the plan of Jesus, when you're a son of God, don't carry your own plans.
Maana ukisha kuwa mwana wa Mungu haubebi kusudi lako tena, unabeba kusudi la Mungu, unabeba kusudi la Yesu hapa duniani.
You carry the plan of God. Plan of Jesus Christ.
Ukisha kuwa mwana wa Mungu haubebi dhamira yako mwenyewe, unabeba dhamira ya Mungu.
When you're a son of God, carry your own desire. Carry the plan of God.
Nikupe mfano, mimi nilipozaliwa nilikuwa na malengo yangu na mipango yangu.
Let me give you an example. When I was born, I was having my own plans, my plans.
Wazazi wangu wakanisomesha wakiwa na malengo na mipango, nikasoma,
My children get me educated. Their plans. And I was educated.
documents nimeziweka ndani.
I put documents in the house.
Yale yalikuwa malengo yangu, ilikuwa dhamira yangu, lakini sio kusudi la Mungu, sio dhamira ya Mungu, sio mpango wa Mungu.
That was my plan, was my desire, but not the purpose of God, not the desire of God, not the plan of God.
Kama ningetaka kutimiza mipango yangu, kusudi langu, dhamira langu, leo nisingekuwa na ubiri.
If I could fulfill purpose decisions, I could not preach today.
Ningechukua dokumenti zangu nikatafute vile ambavyo napaswa kuvifanya katika dunia.
I could take my documents, I could see what he do in this world.
Lakini nilipopewa kusudi la Mungu, kusudi langu lilikaa pembeni, nikabeba kusudi la Mungu, nitimize kusudi la Mungu.
When I given the plan of God, my plan was stayed far. I take the power of God so I can fulfill it.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa lazima wakati mwingine ujue, mimi nimekuwa mwana wa Mungu.
You need to know sometimes I became a son of God.
Je, kusudi langu linafanya kazi au ni kusudi la Mungu linapaswa kufanya kazi?
Is it? But is it working? Or should be working.
Kila mwana wa Mungu anapaswa kubeba kusudi la Mungu, anapaswa kubeba dhamira ya Mungu, malengo ya Mungu.
Every son of God should carry the purpose of God, carry the desire of God, the The plan of God
Isitokee mwana wa Mungu mahali ulipo hakuna amani, alafu wewe ukawa mchocheaji wa kuvuruga amani.
not happen. Child of God somewhere, no peace. Fight.
Hapana.
To conflict them. No.
Akiwepo mwana wa Mungu, maana yake ana dhamira ya Mungu.
Deserve God.
Mahali ambapo hapana amani, alete amani.
Where there no peace, he give peace.
Mahali ambapo hapana faraja, alete faraja.
Give comfort.
Mahali ambapo hakuna tumaini, alete tumaini.
There no hope, there be hope.
Mahali ambapo watu wamefarakana, akiwepo mjumbe wa Bwana, watu wapatane, amani iwepo.
Are conflicted.
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Familia inagombana, watu wanatawanyika.
A family conflicting. People are separating.
Wewe ni mjumbe wa Mungu, usikubali familia ikatawanyika.
You are the messenger of God. Don't allow to be separated.
Timiza kusudi la Mungu, waweke watu kikao, wasogeze pamoja, waambie habari za upendo, habari za amani, habari za kuwasogeza karibu.
Fulfill the purpose of God. Take them people together. Tell them about love, about the peace. Very close.
Kama mjumbe wa Bwana mahali pale, kama mjumbe wa Bwana mahali pale, sema amen.
Glory. God there.
Mahali watu ambao wako katika uovu, akiwepo mjumbe wa Mungu, lazima awaambie habari za utakatifu, lazima awaambie habari za kumrudia Mungu, lazima awaambie habari za toba, lazima awaambie habari za kurejea kwa Bwana, lazima awaambie habari za kuanza upya maisha yao.
Somewhere, people are in evil. When the messenger of God, they must tell the sanctuary life. Tell to restore to the God. But to repentance to the Lord.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi ni mjumbe wa Bwana.
Tell your neighbor, I'm the messenger of the Lord.
Wakorintho wa pili, soma hapo.
2 Corinthians.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20.
Aha.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Mwambie mwenzako tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Tell your neighbor, let us be ambassadors of the name.
Mshike mkono, mwambie tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Be ambassador of Jesus Christ.
Mwambie tena, mimi na wewe ni wajumbe.
We are the messenger.
Mwambie sisi ni mabalozi kwa ajili ya Kristo.
We are ambassadors. Jesus Christ.
Mwambie tena, sisi ni wajumbe.
We are the messenger.
Mwambie sisi ni mabalozi.
We are the ambassadors.
Endelea kusoma.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi ndani kwa vinywa vyetu.
Ndio.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Rejoice, Lord, by your men and of Jesus.
Wa Kristo, kana kwamba Bwana anaishi ndani ya vinywa vyetu.
Others. God lives in our mouth.
Manake maneno yako wewe ni ya baraka sana.
Your words are very blessed ones.
Maneno yako wewe ni ya thamani sana.
Are very worth.
Maneno yako yanawafanya watu warejee pamoja.
People are restored to be together.
Maneno yako yanawafanya watu waunganike pamoja.
You are with people together.
Maneno yako yanawafanya watu waache njia zao, watafute njia ya Mungu.
Make people stop their ways and seek the way of God.
Maneno yako hayabomoi, maneno yako yanajenga.
You are not the building.
Na wala usikubali kuwa mjumbe wa shetani.
Don't agree to be the messenger of the devil.
Wewe ni mjumbe wa Kristo.
You are the messenger of Jesus.
Wewe ni mjumbe wa Mungu.
You are the messenger of God.
Aliye mjumbe wa shetani, mahali palipo na magomvi atachochea moto.
The messenger of the devil, when they are conflicting, may fight.
Mahali palipo na faraka, mahali ambako watu hawana amani, hawana tumaini, aliye mjumbe wa shetani anajisikia raha, anafurahi.
They are the comfort. People are no hope. The messenger of the devil may feel joy, may have joy.
Acha wagombane, acha wavurugane, acha waharibikiwe.
Let them conflict. Let them conflict. Let them be distracted.
Huyo ni mjumbe wa shetani.
The message of the devil.
Lakini mjumbe wa Bwana, mjumbe wa Mungu, akiwaona watu hawana amani, anajisikia kuumia ndani yake, anatamani warejee pamoja.
Message of God. Message of God. People no hope. They feel pain in him. Them together.
Sema amen.
Say amen.
Bwana wa mbinguni anakutuma leo kwenye familia yako.
Lord in heaven, in your family.
Mahali ambako hakuna amani, nenda ukalete amani.
No peace, give them peace.
Mahali ambako hakuna tumaini, leta tumaini.
No hope, give them hope.
Walipogombana walete pamoja, wakusanye pamoja.
Get them together. Together.
Mbingu zinakutuma leo kwenye madhabahu, mahali ambapo watu hawana tumaini, kalete tumaini.
After. Where?
Peleka tumaini kwenye familia yako. Peleka neno la amani. Peleka neno la amani. Peleka neno la amani. Peleka neno la amani.
Or be sent out the change.
Jamii. Dunia inatuhitaji sisi tuliye na Mungu.
The world needs us. We have God.
Sisi ndio watu, nakwambia leo, sisi ndio watu tuliobarikiwa.
We are the ones. We are the ones
Mtu ndio mwenye uhakika wa maisha.
as the assurance of life.
Mtu yoyote aliye na Yesu ndio mwenye uhakika wa maisha.
Whoever has Jesus has the assurance of life.
Ana uhakika ataishi kwa imani na hata kufa.
Is very sure he live by faith and never die.
Mtu yoyote aliye na Yesu, kama hata akiwa kitandani, ndio mwenye uhakika wa kupona.
Whoever has Jesus, even in the bed, he has assurance to be healed.
Ndio mwenye uhakika peke yake.
He has assurance.
Mtu asiye na Yesu akiwa kitandani hana uhakika wa kupona.
Who has not of Jesus, who lay on the bed, has no assurance to be healed.
Hana uhakika.
Has no assurance.
Atasema nini?
What can he say?
Ana nini ndani yake?
What is inside?
Lakini aliye na Yesu akiita msaada unakuja kwa haraka.
Who has Jesus, when he called the help, may come very quick. Hallelujah.
Aliye na Yesu.
Who has Jesus?
Sisi ndio ambao
We are the ones.
tunapaswa
We are supposed.
tukiwepo mahali watu wajue tupo.
When we are somewhere, people, they are supposed to know that we are there.
Usikae kwa hasara na kueleza na kufungua ufahamu wako.
Don't stay with loss. Same.
Watu pekee wenye maono na mafunuo
The only people who have vision and revelations are the people with the Holy Ghost.
ni watu wenye Roho Mtakatifu. Hata hizi biashara,
Even the businesses.
usifanye biashara kama hauna Roho Mtakatifu.
Don't do business if you don't have a Holy Spirit.
Yaani kama mtu amefanya hiki na wewe unakwenda unakopi, unafanya kitu kile kile.
If someone do this, do the same thing.
No, wewe una Mungu.
Hapana, you have got it.
Fungua ufahamu wako vizuri.
Open your mind.
Fungua macho yako vizuri.
Open your eyes.
Au wanauza vitumbua,
They serve the bites.
na wewe tafuta namna nyingine yoyote ili watu wajue wewe ni mtu wa tofauti.
Seek other ways. So people know that you are a distinct person.
Fanya kitu kingine chochote tofauti na wao.
Other thing distinct from them.
Huwa nawaambia wafanyabiashara,
I always tell the businessmen,
kwa nini mtu aje dukani kwako?
why someone come to your shop?
Aache maduka yote aje duka lako.
To leave other shop to come to you.
Una kipi cha ziada?
What extra do you have?
Ziada yako ni nini?
What extra you have?
Kama Big G 100 na hapa Big G 100.
If the same you have.
Kama pipi 100 na hapa pipi 100.
If that is 10 and this is 10.
Kama hapa vocha 500 na hapa vocha 500.
If the voucher is 500, the same.
Una nini cha ziada mpaka mimi niache maduka mengine nije duka lako?
What extra thing that you have? So to leave other shop to come to you.
Umenishawishi kwa kipi?
You convinced by what?
Sema amen.
Say amen.
Mtu asiye na Mungu hawezi kuwa na mafunuo ya kuongeza kitu cha ziada.
The one who has not having God may never have a revelation to add extra thing.
Lakini yeyote aliye na Mungu, aliye na Yesu ndani yake, ana uwezo wa kuweka kitu cha ziada kikawafanya watu wakatoka mbali wakaja pale, watu wakatoka wanakotoka wakaja pale.
But whoever have God, have Jesus inside. They have put inside there. Far away to come there. Where they are, they come there.
Sema amen.
Amen.
Palipo na mzoga, tai ndio wanakusanyika.
When there is carcass, the eagle may be there.
Palipo na mzoga, tai ndipo wanakusanyika.
When there is carcass, the eagle are collected there.
Kwa hiyo wewe uliye na Mungu, hebu jione kama mzoga vile, alafu waone tai wasogee kwenye biashara yako, wasogee kwenye kitu chako pale unapofanya.
The way of God, see like a carcass. The eagle come to your business, come to your thing. Where you do there. Hallelujah.
Eleweka vizuri, usiwe na ufahamu kama watu wasio na Mungu.
I understood here. Don't have that knowledge.
Hapana, mtu asiye na Mungu hana ubunifu, hana creativity,
Like people are not by God. They don't be creative. Hana ubunifu.
hana kitu hiko.
Nothing there.
Nataka kueleza hiyo.
I'm telling you,
Kama tunaweza kupata mafunuo, tukaomba mbingu tukaziona zinafunguka,
if we get revelations, we may pray and we see the skies open.
tukaweza kuwaona malaika ambao hawaonekani katika damu na nyama.
We may see the angels seeing the flesh's eyes.
Kama Mungu anaweza kaleta ufunuo, tukaandaa masomo, tukafundishana, vivyo hivyo anaweza kutoa ufunuo na maarifa, tukafanya biashara kuliko watu wengine, tukafanya biashara kuliko watu duniani.
God may start doctrine taught us. May give revelation knowledge. Do business more than other people. They do business more than the people in Gentiles.
Amen.
Amen.
Kwa sababu upako tuko nao, lakini shida tulionayo na sisi tunawaiga watu wa duniani.
Because we have anointing. The trouble we have, we copy the people of the Gentiles.
Hutakiwi kukopi kwa watu wa mataifa.
You are not supposed to copy it.
Acha watu wa mataifa wakopi kutoka kwako wewe.
They are supposed to copy to you.
Hutakiwi kuwaiga wao, hawana kitu cha ziada.
Don't compare with them. Nothing there.
Lakini wewe Bwana amekupa kitu cha ziada.
Extra thing.
Acha watu waige kwako, acha watu waige biashara yako, acha watu waige huduma yako, acha watu wakuige wewe, wakuige wewe.
Let copy to you. Copy your business. Copy your service. Copy you.
Not supposed to copy the people of Gentiles.
ila mioyo yetu ibadilishwe.
Our hearts should be changed.
Tusiende wanakoenda duniani.
Not to go the way they are going.
Kama watu duniani wanakwenda wanaelekea huku, wewe unapaswa kwenda hivi.
They are going to go this direction. To change the direction.
Geukia huku.
We turn back.
Wewe nenda hata kama uko peke yako.
Go even if you are alone.
Ni lazima uwaonyeshe kwamba uelekeo wako ni sahihi.
They must show you their direction.
Mpaka wabadilishe uelekeo, watoke kule waliko waje huku.
They are to come to you.
Wakufuate waje kwako.
They follow to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Miezi miwili iliyopita tulikuwa hawa vijana wanaanza kujifunza kupiga vyombo, si ndio?
2 months ago,
Leo wamewapigia. Ha?
to the Lord.
Si unaeleweka vizuri? Wawapigie. Wewe mwenyewe ukisema, kumbe vitu ni vyepesi tu yani. Kumbe ni miezi miwili mitatu tu. Wamewapigia. Na mnajisikia kubarikiwa kabisa.
Be blessed.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa hiyo kila mmoja amekubali uelekeo sasa.
Everyone,
Hatuhitaji wapiga vyombo wengine kutoka nje.
don't like outside.
Tutumie wapiga vyombo wao. Hello.
Hello.
Mungu ni mwema.
God is good.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice the Lord by your many hands.
Hebu andika pale mbele sasa.
Right there.
Nia ya Yesu ilikuwa nini? Kwa dakika chache tu. Maelezo machache tu. Nia ya Yesu Kristo ilikuwa nini?
What was the plan of Jesus Christ?
Namba moja, kutafuta kilichopotea.
Number one, to seek what has been lost.
Kutafuta kilichopotea.
To seek what is lost.
Luka sura ile ya 19 mstari wa 10.
Luke 19 chapter, verse number
Kutafuta kilichopotea. Hiyo ilikuwa dhamira ya kwanza ya Yesu. Wa 10.
Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwanza alikuja kutafuta.
to seek.
Kutafuta.
Seek.
Alipokitafuta akakiokoa kile kilichopotea ambacho hakipo mikononi mwake.
Said he rescued it. That had been lost. That not in his hand.
Maana Yesu alikuwa anakusudia kila kitu kiwe mikononi mwake.
Jesus aimed what had to be in his hand.
Sema amen.
Say amen.
Anakuja kutafuta walio kwenye dhambi warudi mikononi mwake, wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu.
Came to seek. Sinner came to his hand. Don't know God to know God.
Alikuja kutafuta
Came to seek.
wale ambao wamepoteza tumaini, amani haipo.
Though lost the hope, there was no peace.
Yesu alikuja kuitafuta amani ili ipatikane.
Came to seek the so to be brought.
Faraja haipo, alikuja kuitafuta faraja ipatikane.
Comfort not there. Came to seek it. Comfort to be brought.
Upendo haupo, watu wanauana, maasi yamezidi.
There's no love. People are married. There are so rebellions.
Alikuja kutafuta.
They came to seek it.
Kwa maana nyingine, usisubiri amani ikutafute wewe.
Other word, men. Don't wait the peace to seek you.
Ni kazi yako kuitafuta amani kwa ajili ya watu.
It's your way to seek the peace to the people.
Usisubiri watu wakutafute wewe ndipo wamjue Mungu.
Don't wait people to seek you. Then to know God.
Ni kazi yako kutafuta watu ili wamjue Mungu.
Job to seek people to know God.
Usisubiri ili watu waokoke mpaka wanitafute waulize nasali wapi, naabudu wapi, mimi ni mtu wa imani gani?
Don't wait. They'll be rescued. Ask where I worship, which faith they have.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Jesus came to seek and to save what be lost.
Maanake aliingia msituni, mahali ambako hajui atazipata wapi, lakini alikupata wewe.
Enter the field somewhere. Nowhere can get it, but he get to you.
Umemjua Mungu.
You know God now.
Ni kazi yako.
It is your work now.
Mahali ambapo hakuna amani, usisubiri kutafute wewe.
So no peace. To seek you.
Ingia msituni, tafuta amani, leta kwa ajili ya watu.
Enter the field to seek there.
Mahali ambapo hakuna faraja, watu hawacheki, wamenuna.
No, not happy.
Usisubiri wewe naye ambaye una Mungu unasubiri upewe amani.
Don't wait till you don't have God.
Imekuwaje sasa?
How is it?
Wewe ndio mwenye Yesu na wewe tena unasubiri upewe amani.
You have Jesus. You have to be given the peace.
Wewe ndio mwenye Mungu, unasubiri na wewe uchekeshwe na wewe ufurahishwe.
You have God. You be no.
Hapana. Watu wasio na Mungu, ingia msituni, waletee Mungu.
Go to give God.
Watu wasio na faraja, ingia Ingia msituni, tafuta faraja, waletee faraja.
Don't In the field, take the comfort and give them.
Watu wasio na upendo wamefarakana.
They don't have love. They are conflicted.
Ingia msituni, tafuta upendo, waletee upendo, waonyeshe upendo.
Go in the field. Seek love and give them love. Show them love.
Sema amen.
Say amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mimi wakati nakuwa, nyumba za watu waliokuwa wana Mungu au wanaabudu zilikuwa ni nyumba maarufu sana sana.
When I was growing, the house of God, they were worshiping. Very famous. Very famous.
Yaani ukipita anasema hii ni nyumba ya mama wa kilokole.
When you pass, this is the one who we saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni nyumba ya mama mwenye imani sana.
The house for the one of faith
Hii nyumba ya mzee mmoja anampenda Mungu sana.
is the house the one loves God.
Walikuwa katika umaarufu huo.
They are very famous.
Huo umaarufu ulikuwa hauji kutoka mahali kusikojulikana.
That famous will not come from unknown places.
Na watu walikuwa wakiwaheshimu katika mji, jamii au kwenye kijiji hicho.
You honor in that town, society, on that village.
Walikuwa wanaonekana ni watu wenye hekima sana, watu wenye maarifa.
They are seen the wisdom, have knowledge.
Kwamba maarifa yakikosekana, watakwenda kwao kuyatafuta maarifa, kwao kutafuta hekima.
Knowledge being not there, they went to get knowledge to them, to get wisdom.
Kwa nini watu wasiutafute msaada kutoka kwao?
What not get from you?
Kwa nini Mungu aliye ndani yako asiamue mashauri ya watu?
What God is in you? Not counsel the people.
Kwa nini Mungu aliyembeba asiwapatanishe watu?
May reconcile the people.
Kwa nini Mungu aliyembeba asisolve matatizo ya watu?
Never saw the problems people.
Wokovu wako una faida gani?
What the benefit of your salvation?
Kuwa mwana wa Mungu kuna faida gani?
What the benefit of your salvation?
Wewe una faida gani?
What the benefit of you?
Wokovu wako una faida gani kwenye jamii?
What the benefit of salvation?
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima uwe na impact.
You have to show matokeo.
Lazima uyaonyeshe matokeo kwenye jamii.
Show the impact to the society.
Naeleweka vizuri kwamba mimi nampenda Mungu.
Am I understood? I love God.
Ukiitaka amani iko kwangu, faraja iko kwangu, upendo uko kwangu.
Peace is in me. Comfort is in me. Love is in me.
Ukimtaka Mungu nimembeba, nitakupa.
God, I clearly give you. Hallelujah. God to the Lord. Woo!
Sio, naeleweka vizuri?
Am I understood?
Naeleweka vizuri?
Am I understood?
Jambo la ajabu, mtu anayeingia kanisani kila siku akiletewa mgonjwa anashindwa kumwombea.
Somebody is one you never pray.
Geuke mwenzako mwambie umechanganyikiwa.
You are confused.
Mwaka wangapi uko kanisani?
How many years are in the church?
Akiletewa mtu mwenye changamoto anasema hata nikuelekeze Mapunda yuko kule na leo na huduma mtu moja moja.
When you give someone a challenge, let me go there.
Nini sasa?
How is it?
Neema ulio nayo ina faida gani?
The grace you have, what benefit of it?
Wokovu ulio nao una faida gani?
What the benefit of salvation of you?
Kwa nini unamtafuta Mungu kila kuchwapo leo?
Why you seek God every day?
Hello.
Hello?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanao akiota njozi unashindwa hata kuomba.
When you're dreaming your son, you fail even to pray.
Unashindwa kutamka neno la imani.
You fail to declare faith is worthy.
Ukisikia mawe yanarushwa juu ya paa,
When you're stone on the roof,
unakimbilia toilet kwenda kujisaidia.
you go and toilet.
Wewe una Mungu kweli?
You have God.
Unaacha chumba cha kupumzika
You leave the room to rest,
toilet.
to the toilet.
Alafu Jumapili uko nyumbani mwa Bwana na wewe unasakata rumba, unacheza mbele za Mungu.
The Sunday of God.
Wewe
You.
sasa Jumapili zako zina faida gani?
How about the benefit of the Sundays?
Ratiba zako za ibada nyumbani mwa Mungu zina faida gani?
God, what the benefit of it?
Mbona huna hata mamlaka kidogo ya kutishia?
Don't always threatening.
Hata utishie.
Even to threaten.
Mbona hata imani haipo ya kutishia?
Why is there threatening there?
Hata ile chembe kidogo ya kutishia haipo.
Go there.
Hello.
Lo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu pale ndani ukitaka kujua imani ipo, wewe tegesha hata jani pale, hata jani refu refu, alafu zima taa.
There are people inside there who live there. The long live. Then
Sawa? Zima.
switch off.
Alafu kwa bahati mbaya apite alivae.
Then suddenly may cross over it.
Yaani kama akili huwa ina sense inasoma ni nyoka kaingia ndani.
Serpent came inside.
Maneno yatakayokutoka hapo.
The word that may come out.
Hiyo break ya kwanza,
The first break.
kama sio kuvunja mlango
They will break the door
au kwenda kuangukia watu kule au kupasua TV.
or to fall down to the people there. Or to bring the television.
Imani iko wapi?
Where is the faith?
Yesu wakati anakwenda
Jesus, when he went
kwenye kile kisiwa ambacho alikutana na yule mtu mwenye roho chafu nyingi,
to that island with the people, the Demons.
Na
And
wakati wako baharini,
when you are on the sea,
mawimbi yalikuwa ni makali sana.
the waves are very,
Sasa ile mashua ambayo walikuwa wamepanda
that ship will be carried,
ikawa inakaribia kuzama kwa sababu mawimbi yalikuwa makali,
started to sink. The waves are very harsh.
na Yesu alikuwa amesinzia.
And Jesus was slept.
Amesinzia.
Jesus slept there.
Wakabaki wale wanafunzi wake 12.
The 12 were there.
Alafu upepo ulikuwa mkali.
The wind were very,
Wale wanafunzi badala ya kuomba wakawa wanamwamsha Yesu, Bwana tusaidie, tunazama.
those disciples, instead of praying, they wake up Jesus. Lord, help us. We are sinking.
Bwana tusaidie, tunazama.
Lord, help us. We are sinking.
Yesu anakuruza usingizi tu,
We are just here.
na upepo unapiga, yaani unapiga kweli kweli, mashua inakaribia kuzama.
And the wind is storming them. They are just storming. They are just up to sink.
Punde si punde akaamka.
Short time they wake up.
Alipoamka kwanza akashughulika na ile dhoruba, ikanyamaza.
When you wake up fast, deal with that spirit.
Alafu akarudi kwa wanafunzi
Then he came out back to the disciples.
akasema, enyi watu msio na imani, nitakaa na ninyi hata lini?
You people with no faith, I will stay with you until when?
Maana kuna siku nitaondoka, nitawaacha.
I left and leave you.
Maana Mungu hatakuwa ndani yenu.
God may never be in you.
Nitakaa na ninyi hata lini?
I'll stay with you until when?
Yaani mmeshindwa kuwa na imani.
You fail to have faith.
Sasa hebu pata picha, hao watu wako na Yesu kwenye mashua, wameshindwa kukemea dhoruba,
Have a picture now. They have Jesus with the sheep. They fail to command the storm. They wake up.
wanamwamsha. Tafsiri yake ni nini?
Interpretation is what?
Hao watu ni wadhaifu, hao watu ni wachanga.
They are very weak. They are very young.
Sema amen.
Say amen.
Sio wabadilisha matokeo,
They can never change the result.
na wao wenyewe wanahitaji msaada wa kubadilisha matokeo yao.
They need the help to change their...
Sio watatua matatizo, na wao wenyewe wanasubiri watatuliwe matatizo yao.
They don't solve the problem. They wait the solution to be given.
Hello.
Hello.
Akawaambia nitakaa na ninyi hata
He told them, I will stay with you until when?
lini? Hata lini?
Until
Yaani walijua ile kazi ni ya Yesu peke yake,
they knew that the work is just for Jesus only, to command those storms, the trouble.
kukemea madhoruba, matatizo. Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Ifike hatua ukitaka Mungu aonekane kwenye maisha yako,
Read the stage. You need God to be seen in your life.
amua sasa kuvuka hatua ulionayo.
Decide in you now to cross the stage that you are.
Usiwe mtu wa kulalamika,
Don't murmuring.
usiwe mtu wa kutatuliwa matatizo yako,
Don't allow people to solve your problems.
uwe mtu wa kutatua matatizo ya watu wengine.
Be the one who is solving the problem with you. Hallelujah. Go to the Lord.
Yesu anasema mkishughulika na mambo ya watu wengine, mimi nitashughulika na ya kwenu.
Jesus said, when you deal and things of other people, I will deal with your things.
Ukishughulika na watu wengine, Mungu atashughulika na ya kwako.
Or deal with other people's problems. God will deal with your problems.
Lakini wewe unataka kila siku Mungu ashughulike na wewe, ashughulike na wewe, ashughulike na wewe.
Always need God to deal with your things. God to deal with you. To deal with you.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mwambie mwenzako, vuka sasa hatua, anza kushughulika na mambo ya watu wengine ili Mungu ashughulike na ya kwako.
Tell your neighbor, cross this stage. Start to deal and the people's problems, so that God may deal with your problems.
Shangilia Bwana Yesu.
Rejoice, Lord, by your many claps. Hallelujah. Go to the Lord of HBA. Woo! Number two,
Namba mbili, Yesu alikuja
Jesus came
kupatanisha,
to reconcile,
kuondoa ugomvi kati ya mwanadamu na Mungu.
to remove the conflict between human being and God.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20.
2 Corinthians
Kwa sababu ya muda ile andiko tumeshalisoma. Yesu alikuja kupatanisha, kuondoa ugomvi kati ya mwanadamu na Mungu.
came to reconcile, to remove the conflict between human being and Corinthians
Sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 20. Tatu, agizo la tatu au dhamira ya tatu, nia ya tatu, agizo la upendo.
30. The third is 30 plant, loving,
Upendo.
love.
Mathayo 22
Matthew 22,
22:37 mpaka 39.
37 to 39.
Mathayo
Matthew
22 37 mpaka 39.
22, 37 to 39.
Upendo, agizo la upendo.
Love.
Soma.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Mstari wa 39 ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Wow.
Wow.
Mpende jirani yako kama nafsi. Anajaribu kutaka
Try to show
kuiondoa chuki iliyoko kati ya jirani na jirani, kati ya mtu na mtu.
hatred between neighbor and neighbor, between someone and someone.
Amen.
Amen.
Kwanza wewe ni kosa mwana wa Mungu
It's a great mistake the Son of God
kuchukiana na mtu hata bila kupeana salamu.
to hate someone with no greetings.
Jirani yako, mtu wako wa karibu, yuko pale jirani.
Your neighbor, you are very close with your residence.
Vinginevyo yeye mwenyewe amekuwa sababu ya kukataa na kutokutaka hiyo salamu.
Otherwise, himself may be a reason if you are not need that greeting.
Wewe hauna sababu ya kuchukia.
No reason to hate you.
Biblia inasema kama mkiwapenda wale wawapendao, mwafanya ziada gani?
They'll say when you love them, those who love you, you do what is.
Wapendeni, waombeeni wanaowachukia,
Love them, pray for them. Those who hate you, those who hate you, those who feel the yoke in the same.
wanaowachukia, waliojaa chuki mioyoni mwao. Wapendeni na kuwaombea, maana mkifanya hivyo mnapata thawabu.
Pray for them. When you do that, you get a reward here.
Mungu ni mwema.
God is good.
Ukimpenda anayekupenda hakuna thawabu yoyote, hakuna baraka zozote.
Love the one is loving you, no reward. No reward.
Ila ukimpenda anayekuchukia kuna baraka ziko hapo ndani.
Love who hates you, there are blessings.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as your soul.
Ili ni agizo.
This is the instruction.
Unajua wakati mwingine upendo unaweza ukafanya kuisaidia roho ya mtu ikaingia kanisani.
You know, sometimes love may make help the spirit of someone to enter in the church.
Mimi nakwambia,
I'm telling you,
nikwambie tu hivi leo, mtu aingie kanisani kwa sababu tu zisizojulikana.
enter with a known reason.
Kuna mambo mengi sana ya msingi.
There are a lot of basic things.
Kwanza, mlikutanaje?
First,
Mna urafiki kiasi gani?
you have friendship with him.
Sababu mtu hawezi kukuelezea changamoto zake kama hamna urafiki,
Some may never give you his challenge with no, never feed each other.
hamjashibana. Amekukuta barabarani, kwani umewekwa alama wewe unaabudu mahali fulani?
Meet you in the road. You have a mark that you pray somewhere.
Lazima mko na ile urafiki wa karibu.
You have to friendship.
Katika urafiki atakueleza changamoto alizonazo.
In the friendship, may tell the challenge that he has.
Changamoto alizonazo wewe utamwonyesha upendo wa kumsaidia katika changamoto alizonazo.
The challenge that he has, you may show love to help him or her in the challenge that he has.
Upendo wa kumsaidia, atatamani kujua moyo ulio nao umeupata wapi.
Love to help her. You may wish to know the heart you have. You get one.
Huo moyo wa kipekee ndio unamwonyesha nyumbani mwa Mungu.
Very peculiar. May show you the house of God. We are go to the Lord. Woo!
Amen.
Amen.
Yaani si swala kukurupuka tu.
Not matter to come out from non place.
Upako pekee hauwezi kumfanya mtu akaingia kanisani.
The only anointing may not help someone to come in the church.
Mahubiri pekee haiwezi kumfanya mtu aingie kanisani.
Preaching only may not make someone to come in the church.
Lazima kuwe na upendo.
There must be having love.
Sema amen.
Say amen.
Lazima kuwe na nini?
There must be having what?
Na upendo.
Love.
Nia ya Kristo ilikuwa ni upendo. Pendaneni.
Love each other.
Alianza kuwafundisha wale 12.
Start to teach the 12.
Akamwambia, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Love each other.
Ninyi mkipendana, watu watajua kuwa ninyi wote ni wanafunzi wangu.
When you love each other, know you are my disciple.
Mkipendana wenyewe kwa wenyewe, watu watajua kuwa ninyi ni wanafunzi wangu.
When you love each other, you may know that you are my disciple.
Sema amen.
Say amen.
Hawa watu wa mataifa wote wanajua watu walioko ndani ya kanisa ni watu wenye upendo, wasio na visasi, wasio na jealousy, wasio namna yoyote ya malipizi ya mabaya.
Those people Gentiles, they know inside the church, they have love. No any revenge, no any chuki, any revenge to them.
Watu walio ndani ya kanisa ni watu wenye upendo.
They have love.
Watu wafahamu hivyo, pasipo kuangalia mtu mmoja mmoja,
Hallelujah. Not looking
wanakuchukua kwa ujumla, kwa sababu upendo umehubiriwa miaka mingi ndani ya kanisa.
the people general, because love been pretty long time in the church.
Kwa hiyo watu wanachukua kwa ujumla.
So they took it generally.
Kila aliyeshika Biblia anaingia kanisani, huyo mtu hata ukimwomba 200 anakupa.
Whoever took the Bible in the church, that one, if you ask for the 200, may give you.
Unaeleweka vizuri?
Am I understood?
Ukiwa unaingia wapi?
When you enter the church, let me tell you,
Ngoja nikwambie kitu. Tafuta nyumba za ibada zote kwenye Biblia, Hawajawahi kuleta watu wenye mahitaji wakawa wanaomba sadaka,
see all worshiping houses in the Bible. Never give people a need to ask for the offering.
isipokuwa walikuwa wanawapeleka kwenye nyumba ya ibada kanisani waombe msaada, wakijua wanaoingia ndani ya kanisa ni watu wenye upendo, wenye moyo mweupe.
They send in the church so to get. They know that in the church they have love. They have love on heart. Hallelujah.
Sio, naeleweka vizuri?
I understood
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, Petro na Yohana wakati wanakwenda kusali saa 9
Acts 3 chapter. Peter and John, when they went to pray, 9,
wakafika kwenye hekalu,
they went to the temple.
wakafika kwenye mlango mzuri,
There was the beautiful gate.
ndio ulikuwa mlango wa kanisa, wakitamani waingie ndani ya kanisa.
There was the beautiful gate. They went in the gate.
Na pale mlangoni aliwekwa kiwete akitaraji kitu kutoka kwao.
On the gate, there was the cripple, except to get something from them.
Na huyo kiwete alikuwa anakaa pale, alikuwa anaomba sadaka.
That was there was asking for the offering.
Mbona hawajampeleka kwenye nyumba ya ibada nyingine yoyote?
Give on that pray.
Kwani wampeleke kwenye nyumba ya ibada ya kanisa?
What they send that church.
Sababu manyumba ya ibada mengi yalikuwepo toka nyakati za Agano la Kale.
Those worship now there.
Kwa nini walimpeleka kwenye kanisa?
What they send in the church.
Walijua watu wa kanisa ni watu wenye upendo, hawawezi kumwacha hawa, hata kama hatapata kubwa atapata ndogo.
The people are having love. They cannot live there. If you may get something.
Amen.
Amen.
Sasa ujifunze. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tunachukuliwa kama watu wenye upendo.
We became like the people with love.
Leo hii wewe ukikosa upendo, linatukanwa kanisa, sio wewe.
Today, when we lack love, they are in the church, not you.
Anatukanwa Yesu, sio wewe.
Jesus, not you.
Nasema siku hizi bwana, hawa waliokolewa siku hizi wapya, hawa Wakristo wa siku hizi wapya, Wakristo tuliowazoea, ikiwa siku ya sikukuu wanapika pilau, wanagawa kwa majirani wote, lakini Wakristo wa siku hizi likipikwa pilau, mtu na watoto wake tu.
They are very new. Current Christians are new. Current Christians, they give their own neighbors, but now with their only children.
Tabia mbaya,
That is not good behavior.
tabia ya ajabu.
That is very hallelujah.
Haleluya. Unajua siku ya sikukuu sisi tunakuwa unakula popote tu, popote kambi tu, kwa rafiki yako twende tu, unakula popote pale, si ndio? Lakini saa hizi naenda kwa nyumba ya Mkristo, kwanza akisikia unagonga tu anamuuliza mwana huyo nani? Akisema rafiki yangu. Kwa nini hajalewa? Mbona siku zingine haji? Kwa nini hajalewa? Anachukua kuku anatia chini ya kitanda. Anafunika kule. Hapo mtu anatoka huko. Karibu. Nimekuja nimfuate John twende beach. John leo ana malaria na changamoto, unamsakizia mtoto ugonjwa bila sababu. Hawezi kwenda popote. Kwa hiyo unamrusharusha mtoto wa watu anaondoka. Akishamaliza haya John tule haraka haraka na wewe sasa marafiki zako wasije wakaja. Lakini sio nyakati hizo Wakristo walikuwa na nidhamu, wanaheshimu, wanasema uvaaji wao
Disciplined. The way they wear their clothes, they wear very smart.
wanavaa smart. Yaani hata akikutana na mtu barabarani anamsimamisha, anatamani kumuomba hata 200.
When they meet with people, I'm just stopping. It would be even 200.
Watu wenye upendo.
The people who have love.
Uko wapi upendo wenu sasa?
Where is your love?
Uko wapi upendo wenu?
Where is your love?
Usijiite Mkristo mwana wa Mungu tu kama una upendo.
Don't call yourself Christian, Son of God. If you don't have love,
Mungu ni pendo, apenda watu.
God is love. He loves people.
Lazima tupendane.
We have to love each other.
Huo ndio kweli.
That is the reality.
Kanisa kanisa, niwahi kusema kanisa ni familia.
The church. I told the church is the family.
Ni nini?
Is what?
Ni familia.
The church is the family.
Na
And
kila familia ili iweze kukomaa na iwe vizuri inajengwa na kitu kinachoitwa upendo.
whatever family that became strong, it built something which is called love.
Familia inapendana sana, wanasaidiana sana, wanajaliana sana.
The family is loving each other, is helping each other. They are very care
Yaani huyo hakumwacha kaka yake akaenda akamsaidia.
to help their brothers.
Familia inapata heshima kwa watu wa jirani
The family honored with the neighbors because of their behavior, the way they have.
kwa sababu ya mienendo, tabia zao, namna walivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mnaweza mkawa Wakristo wa kipekee, watu wa Mungu wa kipekee, kama mtaamua kuwa na upendo ndani.
You may be peculiar Christians. The peculiar Christians, if you decide to be having real love, you decide to have real love.
Kama mtaamua kuwa na upendo. Sasa upendo ni nini?
What is love?
Upendo ni kitu gani?
What is love?
Ukisema kutoa sio tafsiri pekee ya upendo.
Said to give is not the only interpretation.
Ukisema kusaidia sio tafsiri pekee,
Help is not only interpretation.
kwa sababu
Because
kuna watu wamefanya zaidi yao.
there are people that bring more than that.
Ukisoma kwenye Wagalatia sura ile ya 5
We'll read Galatians 3rd chapter,
mstari ule wa 21 na 22, 23,
line number
inaeleza kwa habari ya matunda ya Roho.
12, about the fruits of the Spirit.
Lakini tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, kiasi, uvumilivu.
But the fruit of the Spirit is love, kindness, tolerance.
Kwa hiyo inaelezwa.
It is said that now, forget that you're giving.
Sasa ukisema unatoa, hiyo ni fadhili.
That is giving.
Ukisaidia wengine, wewe ni mtu mwema.
Will help people. You're a good man.
Sio bado tafsiri ya upendo.
That's not the interpretation of love.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unagundua upendo ni zaidi ya kutoa.
You know that love is more than giving.
Upendo ni zaidi ya kuwa mtu mwema.
Love is not like they become good.
Upendo ni zaidi ya kufa kwa ajili ya mtu mwingine.
It's more like to die to other people.
Kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 13,
1 Corinthians 13 chapter line.
maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi si kitu.
For chantings, man being an angel, if you don't have love, I am nothing.
Anasema upendo uvumilia, upendo ufurahi na wanaofurahi, upendo ulia na wanaolia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haupungukiwi neno, upendo hauangalii makosa.
Love, tolerate, love, have joy for those who have joy. We cry those who are crying. Love, don't count the mistakes. Love, not feel, don't proud. Don't feel the world. Look the mistakes here.
Upendo, kwa hiyo unaangalia ni zaidi ya mambo ambayo ni mazuri unayoweza kumtendea mtu.
Love, it is the collection of things that
Kama utamtoa mtu makosa, tafsiri yake hujampenda bado.
you don't love someone.
Kama kila wakati umepungukiwa neno juu ya mtu, unajikuta bado huna upendo.
If all the time you don't the word about someone, you don't love him.
Kama kila wakati umekuwa na sababu ya kulaumu, unajikuta bado hauna upendo.
Every time you have reason to blame, someone may not have love.
Upendo unafurahi na wanaofurahi, unalia na wanaolia.
Joy for the joy. Cry for the crying.
Kama huwezi kulia watu wakiwa wanalia, bado hujawa na upendo.
You are crying. You don't have love.
Kama hujafurahi watu wakiwa wanafurahi, bado hujawa na upendo.
You don't have joy. You have joy. You don't have love.
Upendo hautakabari, hauhusudu.
Love don't feel proud. Don't envy.
Lakini kama unaona umetenda jambo kidogo, umefanya kwa ajili ya mtu, umeshainua mabawa, umeshajivuna, familia yote inaisaidia mimi, familia yote iko mikononi mwangu, kama sio mimi wangekufa hawa.
If you see, you do something, do because of someone, you are proud. You are proud. Whole family I let this on my hand. If not me, they could die.
Yaani unajua mimi ndo kama nimekuwa muhimili wa kuibeba familia.
I'm the pillar of this family.
Lazima ujue jambo moja, uko pale kama balozi wa Yesu, hauna sababu ya kujibebea sifa.
You need to know something. You are the ambassador of Jesus. No need to have pride.
Kama Mungu amekupa neema ya kuibeba familia yako, mtukuze Mungu kwenye maisha yako, mtukuze Mungu kwenye maisha yako, lakini si wewe.
If God gave you a family, glorify God in your life. Glorify God in your life. But not you.
Mtukuze Mungu aliyeko ndani yako, kwamba Mungu amekupa kipawa, amekupa neema, familia inatunzwa mikononi mwako.
Glorify God who is in you. Like God gave you something, gave you grace. The family is saved on your hands.
Hello, haleluya.
Hello.
Kwa hiyo unaona sasa, upendo unakwenda mbali zaidi ya karama tulizopewa, zaidi ya vipawa, zaidi ya matunda ya Roho.
Hallelujah. You see here now, love may go far away. Instead of the gifts were given, instead of the gifts, the spirit of fruit.
Ukizungumzia matunda ya Roho,
We talk about the fruit of spirit.
ni matokeo ya mtu aliyejaa Roho ndani, kile anachokitoa.
The results, someone are filled with the Spirit to speak what is in him.
Kwa mfano, mtu akijaa roho chafu atatoa husda, atatoa matukano, faraka, chuki, magomvi, kila namna ya mabaya.
When someone has evil spirits, may give envious, may give exhortations, a conflict, hatred, conflicts, whatever kind of conflict, but the fear of the evil spirits.
Huyo aliyejaa roho chafu. Kinyume chake, mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ndiyo atatoa matunda sasa.
Again, the one filled with the Holy Spirit may give the fruit now.
Atatoa upendo, fadhili, utu wema, kiasi, uvumilivu, vyote vitakuja ndani yake.
Give love, kindness, look up, so endurance, all may come inside him.
Hello.
Hello.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa maana nyingine, mtu aliye na upendo anakwenda zaidi ya haya matunda ya Roho, anakwenda zaidi.
Other meaning, the one who has love may go beyond it. This is the spirit of may go beyond.
Mtu aliye na upendo ni Ni zaidi ya uvumilivu,
The one who has love It's beyond that endurance.
zaidi ya uvumilivu, zaidi ya kuwa mtu mwema, zaidi ya kuwa mfadhili, anakwenda zaidi ya hapo.
More than endurance. More to be a kind, to be giver. Go beyond.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Hebu tafuta watu wawili, muulize upendo upo au upendo umepoa.
Say 2 to 3. Ask if their love or hold them.
Tafuta watu wawili washike mkono, waulize upendo upo,
Ask them, is there love?
waulize upendo upo au upendo umepoa.
Ask the love for them. Oh, the love is not there.
Waulize upendo upo au upendo umepoa.
Ask your neighbor, is there love? Oh, the love is not there.
Hey, waulize upo upendo, waulize upendo upo.
Ask your neighbor, do you have love to the people?
Hakikisha umeuliza, uliza, uliza.